Maisha yako unapaswa uyaishi katika hali ambayo unatambua wazi kabisa kwamba ninafurahia kuwa hai. Usipende kuwa mtu wa kupendelea kufurahisha watu wengine. Napenda nikwambie ni kitu kibaya sana kujifanya unapendelea kazi fulani, mambo fulani. Mtu anakuomba kitu fulani unampatia, lakini moyoni unaumia. Anakupa kitu fulani lakini unajua mimi sikipendi. Kwa nini uendelee kujifanya unakubaliana na kila kitu? Ningependa nikwambie hivi, huhitaji ruhusa ya mtu yoyote kuishi maisha ya furaha. Anza kujithamini wewe mwenyewe kwanza. Usipojithamini wewe mwenyewe, kwa nini mwingine akuthamini? Kwa hiyo acha kujipendekeza, tafuta njia mbalimbali za kujiletea furaha moyoni mwako na kuondoa huzuni, wasiwasi moyoni mwako. Nafikia hatua mtu anaona nafuu nijiue kabla sijafa. Ushasikia mtu anasema nataka kujiua, natamani kujiua. Ni kwamba anaona nafuu nijiue kuliko nije niuliwe na haya matatizo. Nimekuta nimelala, moyo ukaacha kufanya kazi, amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo haya mambo yapo. Jipe raha mwenyewe. Ukiona mtu anakukosesha raha, tafuta njia za kumblock, tafuta njia za kumzuia asiendelee kukosesha raha katika maisha. Haya maisha ni yako, jipe raha mwenyewe, usisubiri kupewa, utaumia.